Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Watazamaji wa Khidma TV Online, leo pia ni siku nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuiona na kupata fursa hii ya kuelezana mawili matatu yanahusu maisha yetu ya ulimwengu, huku tukiandaa maisha yetu baada ya kuondoka hapo ulimwenguni. Kama ilivyo ada, naitwa Muhammad Salim Sekamba, maarufu naitwa Dr. Sekamba kwa umaarufu wangu wanavyojua watu wengi sana. Leo tena tupo katika kipindi chetu kile cha Albayan, ubainifu au kuweka mambo wazi. Tulishia pale kwenye tunapozungumzia ulimwengu wa majini, lakini tukawa tumeizungumzia pale kwamba majini wanapoingia watu wanajinasibu na dini ya Uislamu, lakini pia hata majina yao wanajiita majina ya Kiislamu Islamu. Kwa umri wangu nilionao nimehudhuria maeneo mengi sana majina yakipandisha, lakini huwa hayasemi kwamba mimi naitwa Johnny au Petro au naitwa Yohana. Badala yake utasikia naitwa Muhammadi, naitwa Sharifu, naitwa Wali, naitwa Maalimu, naitwa Subiani, Makata wa Makatani wa Makatanini, vitu kama hivyo. Sasa kuna sababu kubwa inayopelekea mpaka tufanye hii research, na alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba research yetu inatupa majibu kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna dina inda Allah al-Islam. Dini ya Uislamu ndio dini iliyoridhiwa na Allah kwa maneno yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimekamilisha neema yangu kwenu na nimetimiliza dini yangu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekamilisha neema yangu kwenu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu ndio uwe dini yenu. Kwa hiyo Allah amechagua, ameridhia kwamba Uislamu ndio uwe dini ya wanadamu. Pahala pengine sema kwamba waman yabtaghi ghayra al-islam dina, yoyote anayechagua Uislamu dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, dini hiyo haikubaliki kwa Allah. Ina maana yoyote atakayechagua mfumo, mwongozo, utaratibu, miondoko isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Uislamu ndio dini ambayo Allah ameichagua na ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali na ndio aloipenda na kuiridhia kwa wanadamu kuwa nayo. Mifumo yake, miondoko yake itokane na Uislamu. Sasa majini, sheitani lain, yule jini aliyekataa kumsujudia Adam kule, ana elimu kuliko mashehe wote, ila elimu yake ni ndogo sana kwa mitume. Lakini pamoja na mitume kuwa na elimu ndogo, alijaribu kuwachezesha mitihani, yani kuwafanya waingie katika majaribu yake, lakini Allah aliwanusuru kwa sababu mitume ni maasum, ni wamelindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujalindwa na Allah. Mashehe pia hauna hiyo kauli wazi kwamba wako katika taasub, nini katika ile taasub kwamba kulindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shetani ana elimu kubwa kuliko mashehe. Sasa na jamii inaamini kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini ya kweli, ni dini ya haki. Sasa kwa nini mbona waumini wake wa Kiislamu au watu wasiokuwa Waislamu wakipandisha majini wanasema kwamba majini ndio wameingia kupitia dini ya Uislamu? Kwa hiyo kuna baadhi ya sera zinatengenezwa hapa kwamba ionekane mashaitani wa kijini wana uhusiano mkubwa sana na mafundisho ya Uislamu. Ukweli ni ufuatao. Uislamu unaamini, Uislamu unaeleza kuna majini wazuri wasiomshirikisha Allah, kuna majini wazuri wasiomuudhi Allah, kuna majini wazuri wasioingia watu. Alafu kuna mashaitani wa kijini. Shaitani maana yake ni kiumbe mwenye akili timamu aliyemuasi Mola wake, aliyefukuzwa katika rehema za Allah Subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio shaitani. Sifa ya shaitani anawezekana akawa naye mwanadamu au anawezekana akawa nayo jini. Mwanadamu anapokuwa na sifa zinazofanana na jini za kibinadamu, naye pia anakuwa ni sheitani wa kibinadamu. Jini naye anapokuwa na sifa ambazo zinazopelekea kuwa na sheitani, basi anakuwa sheitani wa kijini. Kwa hiyo Wanaowaingia watu sio majini tu, bali ni mashaitani wa kijini. Hawa ndio wanaoingia watu. Kwa kuwa ni mashaitani wa kijini, wanajificha kwenye Uislamu au kwenye dini ili mradi wasije wakaonekana kwamba wao ni mashaitani wa kijini. Ndio maana kwa kuwa huwajui na hufahamu vizuri historia, hufahamu vizuri hii research, unaweza ukaamini kwamba una majini wamekuingia mwilini, alafu usema mimi nina majini wazuri wananiongoza. Amri ya ibada zote ametoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna jini leo au kiumbe yote duniani leo atalazimisha watu wafanye ibada eti kwa sababu yeye ni mzuri au yeye ni mwema. Hata mashekhe wanalingania ibada, wanalingania dini, lakini hawapigi watu bakora kwa sababu hawaswali, wala hawapigi watu bakora kwa sababu ni wazinifu. Badala yake adhabu za uzinifu wanazijua Allah mwenyewe siku ya Kiyama kaandaa vipi. Ijapokuwa sisi katika Qur'an tumepewa hukumu ikiwa imethibiti sheria katika nchi ambazo watu wanafanya maasi, kila asi lina hukumu yake. Muongo hukumu yake ni kadha, aliyezua uongo hukumu yake ni kadha, mzinifu hukumu yake ni kadha, mshirikina, mchawi, hivyo. Haddu shirki dharba bisayf. Mungu kabainisha kwamba mzinifu apigwe bakora hivi, mshirikina apigwe afanye hivi. Majini kupitia yule shetani yule mkubwa anajua ibada zote zinamstahikia Allah. Anawaambia majini wenzake wakiingia watu kwamba nyinyi mkiingia, kabla ya kufanya vituko, kwanza jiwekeni kwenye wema. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba yeye ana majini wazuri, na majini wazuri hawa wamemwingia mwilini kwa itikadi kwamba wanamlinda. Kwa hiyo kuna watu leo hii inafikia hatua mpaka wanaomba wapate majini wawili watatu wawalinde, lakini ukweli ni kwamba kila jini anamuingia mwanadamu sio kwa maslahi ya huyo mwanadamu. Badala yake kila jini anayemuingia mwanadamu ni kwa faida ya huyo jini, ili apate wafuasi, ili aweze kumpoteza. Kwa hiyo majini wametofautiana sababu za kuingia katika miili ya wanadamu, ila kubwa zaidi ni kuwapoteza katika njia iliyokuwa sahihi, wapotee katika njia isiyokuwa sahihi. Ndio maana kuna majini wanakuingia au wanamuingia mtu alafu wanaleta vurugu katika ndoa. Watu waliokuwa wameoana pamoja wanaishi kwa amani, kwa urafiki, kwa upendo. Mmoja wao anapata mtihani, anaingiwa na jini, ima mwanamke au mwanamume. Kupitia ule jini ambao yeye anasema kwamba ni mzuri, analeta visababu kwamba mume wako mchafu, mume wako mzinifu, mume wako kadha kadha, wewe ni msafi. Wanafanya hila mpaka ndoa inafanyaje? Inavurugika, watu wanaachana. Mwenyezi Mungu anasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasra. Majini na wafuasi wa majini katika hali hii ya ushirikina wanafuata iliyoteremshwa katika utawala wa Nabii Suleimani. Suleimani hajakufuru, bali mashaitani enzi ya Nabii Suleimani ndio walikufuru. Wao mashaitani ndio walikuwa wakifundisha watu uchawi. Dhamira kubwa, yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, lengo kubwa ni kumgombanisha mtu na mkewe. Hapa katika elimu limaan kwamba imetajwa mtu na mke wake, lakini ni mtu na rafiki yake, mtu na baba yake, mtu na kazi yake, mpaka mtu na nyumba yake. Kuna watu nyumba zao hawaishi vizuri kwa amani, kuna watu kazini wanafukuzwa hawakai kwa amani, kuna watu rafiki wao haudumu wanagombana. Kwa sababu gani? Yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Kwa hiyo majini kazi yao kubwa ndio hiyo, wanafarakanisha mtu na mke, mtu na rafiki, mtu na ndugu, mpaka yufarriquna bihi baina alrajulu wa sihatihi, mpaka mtu na afya yake wanaitia afya mgogoro. Mtu anakuwa na mgogoro na afya yake. Kwa nini? Kwa sababu lengo kubwa tu mtu asiwe asistabilize katika maisha, awe mwenye kushughulika, asimshughulikie Allah kiibada. Kwa hiyo majini kazi yao kubwa ndio hiyo. Sasa kwa sababu wanajua kwamba tukiingia katika hali moja kwa moja kwenye uadui, inafikia hatua watu watatushtukia, wanajivika katika joho la wema ili watu watumie muda mwingi kuwaamini kwamba ni wema, ili wapate fursa kuwaumiza. Je, inawezekana vipi mtu mwema au jini anasema kwamba ni mwema amemwingia mwanadamu kwa nia ya kumlinda? Mimi ninavyojua walinzi wote wanaolinda katika nyumba za watu mbalimbali huwa wanakaa kwenye geti nje kule. Akija mwizi au jambazi Anaweza kuhudhurika au kutetea uhai wa bosi wake ni ule kule mlinzi wa nje. Lakini majini hawa wanaojifanya ni walinzi, wewe umelala ndani, akija mwanga au mchawi wanakuamsha wewe kwanza uamke. Alafu humuoni mchawi wenyewe yuko wapi, wanakuambia sisi tuliona kuna mtu mbaya hapa. Hiyo yote ni zuga. Lakini pia huyu anayefanya ni mwema anayekuzuia wewe kuolewa ama wewe kuoa. Huyu anayefanya ni mwema anakwambia uswali kila Ijumaa au uchome udi nyumbani kwako au uvae nguo fulani kila Ijumaa. Anakuzuia wewe na kupata kazi. Anayekuzuia wewe na kizazi chako, kuzaa kwako ni mtihani. Anayekuzuia wewe kukaa na watu marafiki wote anakuambia ni wabaya, yule mbaya, yule mshirikina na kuloga. Yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wanafarakanisha mtu na ndugu jamaa marafiki. Sasa hawa ni wema kweli? Huu wema wa namna gani kuwafanya watu wawe peke yao peke yao? Huu wema wa namna gani kuwafanya watu wasiolewe au wasioe? Huu wema wa namna gani kufanya watu wanapata maradhi ya ajabu ajabu, wakipimwa kwenye mahospitali makubwa makubwa kule maradhi hayaonekani? Sio wema wa hivyo. Kwa hiyo majini wanaowaingia watu sio majini wema, sio majini wazuri. Majini wazuri wapo wanaofanya ibada zao bila ya kuathiri maisha ya mtu wala kuyaingilia maisha ya mtu. Hawaibi cha mtu, hawamdhuru mtu, hawamwingili mtu. Hawa wanaoingia katika vichwa vya watu wote ni majini wabaya na dhamira yao ni mbaya, lakini wanajivika joho la uzuri. Ndio maana wanavaa picha ya Uislamu ili pia hata pia wasiokuwa Waislamu waamini kwamba jini nini, dini ya Uislamu ina ushirikiano mkubwa na majini na ndio mapepo. Nafikia hatua mpaka hata watu wanaenda kufanywa maombi wanaamini kwamba wanakutoa mapepo au majini ya Kiislamu. Hii ni tunaleka wazi katika jamii walijue kwamba hakuna ushirikiano dini ya Uislamu na mashaitani wa kijini, ila wapo majini Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kama vile unavyoona kuna wanadamu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, vile vile majini pia wapo. Na hakuna mwanadamu hatatokea binadamu mwenye kumtengeneza jini. Jini ni kiumbe wa Allah aliyeumbwa kama vile unavyoona wanyama, unavyoona malaika, unavyoona ndege, unavyoona wanadamu. Ila kuna mambo yanafanyika, mwanadamu anajikurubisha na jini waweze kuleta madhara katika jamii. Wa annahu kana rijalu min al-insi ya'udhuna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wapo walikuwepo wanadamu katika vijana wa kibinadamu wanaojikurubisha na majini, lengo apate msaada katika mambo yao mabaya. Hao kufanya kwa hivyo wameongeza uadui na shari katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo leo tunaishia hapa, lakini Albayan inaendelea kupitia Khidma TV Online. Usisahau kusubscribe channel yako hii ili uwe wa kwanza kupata matukio, kupata taarifa mbalimbali zinazohusu mambo ya kijamii na dini kwa ujumla. Usisahau kupiga simu namba inayopita katika kwenye klipu hii hapo, na ima kwenye WhatsApp uliza swali ama una ushauri, una rai, karibu. Naitwa Muhammad Salim Sekamba ama Dr. Sekamba. Tunazungumzia Albayan katika ulimwengu wa majini. Tunaendelea kipindi kijacho inshallah, tutaelezea namna nzuri ya kukabiliana na hawa viumbe hatari katika jamii ya leo inayotuzunguka. Assalamu alaikum.